Hatimaye Rais wa Rwanda atoa kauli, Rwanda haihusiki katika vita ya DRC Congo. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kuwa nchi yake ya Rwanda itajilinda kwa vyovyote vile iwapo itajikuta katika mazingira ya vita, huku akisisitiza kuwa Rwanda haihusiki katika vita vinavyoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbali na mzozo unaendelea kati ya Rwanda na DRC Congo, nchi hiyo imejikuta tena katika mzozo na Burundi ambayo hivi karibuni ilifunga mpaka wake na Rwanda. Mzozo wa Burundi ulianza mwaka 2015 baada washukiwa wa jaribio la mapinduzi kukimbilia nchini Rwanda. Hivi karibuni serikali ya Paul Kagame nchini Rwanda imeshutumiwa kwa kuwaficha waasi wa Red Tabara ambao wanadaiwa kuhusika katika shambulizi ambalo liligharimu maisha ya watu 20 katika kata ya Gatumba mpaka wa DRC Congo. Ni taarifa kutoka kwa nchini Rwanda. Hatimaye Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kuwa nchi yake ya Rwanda itajilinda kwa vyovyote vile iwapo itajikuta katika mazingira ya vita, huku akisisitiza kuwa Rwanda haihusiki katika vita vinavyoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchini Uganda akosolewa kwa kuwaita wajinga wanaokufa kwa njaa. Waziri wa mambo ya nje wa Uganda amekosolewa vikali baada ya kuwaita wanaokufa kwa njaa kuwa ni wajinga. Raia wa nchi ya Uganda wanasema kuwa matamshi ya Okello Oryem anaonyesha kutokuwa na utu wa kusikitishwa na kadhia ambayo imekuwa ikiwakuta raia. Mwaka 2022 watu 2200 walifariki dunia kwa njaa na magonjwa kaskazini mwa Uganda kama inavyosemwa na mamlaka ya haki za binadamu nchini Uganda. Moses Elepe, mbunge kutoka jimbo la Chewi kutoka katika mkoa wa Karamoja, miongoni mwa sehemu ambazo zilizokutwa na janga la njaa, amesikitishwa na kauli ya kiongozi huyo. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye waziri Uganda akosolewa kwa kuwaita wajinga wanaokufa kwa njaa. Ni waziri wa mambo ya nje wa Uganda amekosolewa vikali baada ya kuwaita wanaokufa kwa njaa kuwa ni wajinga. Hatimaye kinara wa dawa za kulevya akamatwa jijini Dar es Salaam. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imefanikiwa kumkamata kinara, jina lake limehifadhiwa, na wafanyabiashara wa dawa za kulevya aina kokeni pamoja na gramu 692,336 zinazohusishwa na wengine watatu katika msako maalum unaoendelea jijini Dar es Salaam. Mfanyabiashara huyu ambaye yuko kwenye orodha ya vinara wanaotafutwa duniani na mtandao wa kokeni alikuwa akitafutwa muda mrefu, lakini DCEA wamefanikiwa kumkamata eneo la Boko wilaya ya Kinondoni na wenzake wawili wote wamekwisha kamatwa jijini Dar es Salaam. Na mshirika wao mmoja amekamatwa kijiji cha Shewengo wilaya ya Mbeya vijijini mkoani Mbeya, pamoja na washirika watatu ambao kati yao wawili walikamatwa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali DCEA Ates Lyimo amesema mamlaka hiyo imebaini kuwa wafanyabiashara wa mtandao wa kokeni wamekuwa wakisafirisha dawa hizo kwa kutumia watu ambao hubeba dawa hizo tumboni au kuweka kwenye maungo mengine ya miili yao maarufu kama punda. Mfanyabiashara aliyekamatwa ana mtandao mkubwa wa ubebaji punda kutoka nchi mbalimbali wenye uwezo wa kubeba kati ya gramu 3134 hadi 4332 kwa wakati mmoja. Uhalifu wake unashughulikiwa katika uhalifu wa kupangwa unaovuka mipaka, alisema Kamishna Jenerali Lyimo. Alisisitiza kwamba mamlaka hiyo inaendesha msako mkali nchi kavu na baharini kwa mwaka huu. Wanaofanya biashara hiyo waache mara moja, kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alishawawezesha kupata mafunzo mbalimbali pamoja na vifaa vya kisasa vya kukamata madawa ya kulevya. Natoa onyo kwa wafanyabiashara wote, mwache mara moja. Tunatangaza kabisa tunaingia kazini kupambana na wafanyabiashara wote wanaoharibu nguvu kazi ya taifa kwa kufanya biashara za dawa za kulevya.
Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imefanikiwa kumkamata kinara, jina lake limehifadhiwa, wa wafanyabiashara wa dawa za kulevya aina ya cocaine pamoja na gramu 692,336 zinazohusishwa na wengine watatu katika msako maalum unaoendelea nchi nzima. Hatimaye kifo cha Mkenya kilichotokea nchini Marekani chachunguzwa. Ofisi ya upelelezi wa nchini Marekani FBI imeanza uchunguzi wa kina juu ya mtandao mzima wa matukio yanayozunguka kifo cha mtaalamu kutoka nchini Kenya kilichotokea Oktoba 23 mwaka 2023 huko nchini Marekani. William Mutilangi mwenye umri wa miaka 67, mtendaji na mbunifu wa ngazi ya juu aliyekuwa na makazi yake nchini Marekani, alifariki kwenye mazingira ya kutatanisha na mwili wake kuchomwa bila idhini ya familia. Mutilangi alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya vinywaji nchini Marekani Pepsi Cola, ambapo alipanda ngazi hadi kufikia kuwa mkurugenzi. Katika kifo chake hicho wapo watu watatu ambao familia ya marehemu inasema haiwatambui. Hata hivyo, watu hao walifanikiwa kusimamia kila kitu ikiwemo kuamua mwili wa marehemu kuchomwa. Mmoja wa watu hao alijitambulisha kwa jina lake la nchini huko Marekani ni Mary Mutilangi, dada wa marehemu. Familia ilishtushwa na taarifa hizo, kwani Bi Mutilangi yupo nchini Kenya kijijini na si Marekani. Mtu wa pili ametambulika kwa jina la Peter Gingi. Wawili hao ndio waliomfikisha marehemu hospitali. Katika cheti cha kifo, sababu ya kifo cha Bwana Mutilangi imetajwa kuwa ni mshtuko wa moyo uliopelekea kushindwa kupumua kutokana na ugonjwa wa saratani ya tezi dume, taarifa ambazo ziliibua uwezekano wa kufanya ulaghai. Hali ilileta wasiwasi kwa wanafamilia walioko nchini Kenya. Aidha, wasiwasi zaidi ulizidi baada ya muhusika wa tatu ambaye ni Mtanzania Bakari Kisalu Malanda kujitambulisha kama mtoto pekee wa marehemu ambaye alikwisha anza kufuatilia mali za marehemu ikiwemo bima yake ya maisha. Kwa mujibu wa familia yake ya karibu, marehemu ambaye aliondoka kwenda Marekani takriban miaka 40 iliyopita hakuwa na mke wala mtoto. Familia hiyo ilipelekea malalamiko yao kwenye idara ya masuala ya diaspora, kurugenzi ya uchunguzi wa jinai nchini Kenya DCI na ofisi ya shirikisho la upelelezi nchini Marekani FBI. Utata wa juu ya kifo hicho na ufuatiliaji wa mali za marehemu ni mkubwa sana. Mali zake ni pamoja na nyumba 10 zilizoko Nairobi, Kiambu, Machakos, huku Mtanzania Malanda akidai kuwa yeye ndiye mrithi pekee akisaidiwa na nguvu ya wakili inayoleta mashaka makubwa. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye ofisi ya upelelezi nchini Marekani FBI imeanza uchunguzi wa kina juu ya mtandao mzima wa matukio yanayozunguka kifo cha mtaalamu kutokea nchini Kenya kilichotokea Oktoba mwaka 2023 nchini Marekani.